Leo tutatazama mbegu jamii ya kunde. Maharagwe meupe, meusi, mekundu yana majina yake tofauti. Yatafakari hayo. Kunde mbichi, kunde kavu, kunde mbichi na kavu ziko tofauti. Maharage mabichi ambayo hayajakomaa na maharage makavu yako tofauti. Choroko, mbaazi, gwaru, dengu, fiwi, bwanda, karanga. Kumbukeni tumepewa mbegu hizi kama chakula. Njegere, njugumawe, kuna soya, tumepewa kama chakula. Hatukupewa kama mboga. Wengine ukiwauliza umepika leo wali na mboga gani, anakuambia mboga ya maharage. Tumepewa mbegu, ile ni mbegu, nacho ni chakula. Tungepata faida kubwa zaidi kama tungeitumia mbegu hiyo ya jamii ya kunde kama chakula. Na kama utakumbuka vizuri sana, ule wakati wa Yakobo na Esau, kile kilichojiri pale sitaki kukisema, lakini Esau alipokuwa na njaa, Biblia inasema alipewa chakula cha dengu, chakula. Hakupewa mboga ya dengu. Ni utamaduni wetu hata leo kuona mtu akila kiporo cha wali na maharagwe. Au ni utamaduni wetu kuona akina mama lishe asubuhi wanakwenda kwenye mjengo, mahali watu wanafanya kazi au mahali wanakofanyia shughuli zao, amechemsha maharage, huenda yuko na viazi au magimbi au mhogo, anauza na chai na uji. Tayari wengi wanatumia maharage asubuhi, especially wale wanaofanya kazi nzito. Unapokwenda kwenye mahoteli makubwa, unapoona ile buffet imewekwa pale kutoka huku mpaka kule, ile ya breakfast, lazima utakuta maharage. Kwa ni kawaida yetu tunafanya hivyo. Kwa sasa sio somo lake kwangu mimi kusema ni sawa au sio sawa, lakini ninazizungumzia hizo tamaduni za kula maharage kama chakula. Jamii ya kunde ina faida nyingi. Nitaidadavua moja moja baadaye, lakini sasa hivi nitazitaja tu. Jamii ya kunde ninayoizungumzia ni ile ambayo haijakobolewa. Kuna watu wana tamaduni za kutwanga maharage, wayavue nguo, wayakoboe, au wana mashine za kukoboa kunde, wanakoboa choroko. Kwa ukienda sokoni unaambiwa hii ni ile iliyokobolewa na hii haijakobolewa. Kumbuka Mungu alitupatia mbegu pasipo na mashine. Lile jaketi kama tulivyoona kwenye nafaka nzima ndilo limebeba kiini na virutubishi vingi. Kwa tunapokoboa tunatupa sehemu kubwa ya lishe na faida ambazo kwazo tungefaidi. Iko na wingi wa nyuzi-nyuzi na nyuzi-nyuzi zake nyingi ziko kwenye ganda lake. Ziko taifa mbalimbali ambazo urefu wa maisha yao, longevity, imeoanishwa na wao kula chakula jamii ya kunde. Wajapani, wa Swedish, watu wa Mediterranean. Yani imethibitishwa kisayansi kwamba hawa watu wanakula nini, wakaonekana kwamba ni mataifa yanayokula pamoja na vitu wanavyokula, lakini hawa ni wala mbegu katika uzima wake. Faida za kunde ni nini? Hazina lehemu.
Lehemu ni yale mafuta yanayokaa kama nta, kama mshumaa, ambayo yako ndani ya mirija yetu, yako kwenye damu. Ni kitu muhimu katika mwili, lakini kiko kiwanda ndani ya mwili ambacho hicho ndicho kinachoshughulika na utengenezaji wa hiyo lehemu. Kiwanda hicho kiko kwenye maini, kiko kwenye ini. Kwa hiyo kile kiwanda chenyewe kikipewa taarifa kwamba kuna mapungufu ya lehemu mahali fulani, kiwanda kile kinajitengenezea, kinatengeneza, kinapeleka site. Kwa hiyo sio hivi vya kuleta, maana huenda tukapeleka quality tofauti. Kwa hiyo jamii ya kunde haina lehemu. Jamii ya kunde sio rahisi kula bakuli kubwa. Ina wanga, lakini ule wanga ambao ni complex carbohydrate, sio ule unaomeng'enywa tu haraka haraka na kuingia kwenye damu. Kwa hiyo si rahisi ipandishe sukari. Ina kiwango kidogo sana cha mafuta, lakini pia inazo nyuzi nyuzi zinayoyeyuka na iko na nyuzi nyuzi zisizoyeyuka, tunaziita ni soluble fiber na insoluble fiber. Kwa hizi nyuzi nyuzi zinazoyeyuka, kwa sababu zina uwezo wa kuyeyuka, ina maana basi ikiwa uko na lehemu kwenye damu, cholesterol, ina uwezo wa kukupunguzia hiyo na kucontrol matatizo mengi mengi kwenye mfumo wako wa damu. Ile insoluble fiber, kwa sababu ni insoluble, hiyo inashughulika sana na habari ya mfumo wako wa chakula, mmeng'enyo wa chakula na afya ya utumbo. Ni chakula cha bakteria wale wanaoishi kule kwenye utumbo, wako bakteria ambao ni muhimu. Kuna huu wanga huu unaitwa resistant starch. Nimetafuta neno sahihi la Kiswahili nimekosa. Hasa resistance nikigugwa moja kwa moja linasema sugu. Hasa huu wanga sugu ni wanga wa namna gani? Au wanga mgumu? Kwa mimi nikaona kwamba huenda nikisema wanga mgumu labda nitautolea maelezo kidogo. Ni aina ya wanga ambao huo haumeng'enyeki kwa urahisi. Kwa hiyo unapita pale kwenye utumbo, alafu wale wadudu wanaanza ile kazi, wanaanza kufanyia kazi, alafu wanatengeneza viaina ya mafuta ambavyo kwavyo vinaupatia utumbo wako nguvu na ufanisi wa kufanya kazi yake ya kiutumbo utumbo. Hiyo ni jamii ya kunde. Jamii ya kunde hii ina faida zaidi. Inakarabati seli za mwili wako, inazilisha, lakini pia ina uwezo zikishakula zile seli zizae seli nyingine. Kwa maana ni kwamba kama inazalisha seli nyingine, ina maana uchakavu utakuwa ni kidogo. Ina uwezo wa kuripea, ina uwezo wa kulisha seli, lakini ina uwezo pia wa kuzikarabati ili ziweze kuzaa tena. Unaweza ukasema ni kitu gani hicho? Mwili huu wa mwanadamu hivi unavyouona si chochote isipokuwa ni mkusanyiko wa seli. Kumbuka ile hadithi ya mbegu moja kutoka kwa baba na yai moja kutoka kwa mama, jinsi zilivyounganika kwa muunganiko mtakatifu wa kiajabu, zikatengeneza kizygote, kikaanza kuzalisha seli, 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 zile seli za ubongo, za moyo, mifupa, seli za damu, seli za macho, seli za pua. Kwa mwili wako wote ni seli. Sasa ile seli inatakiwa kula, inatakiwa kukarabatiwa, inatakiwa izae seli nyingine. Inapozaa seli nyingine, ndipo mtoto mdogo yule aliyezaliwa na kilo 3.5 anapopelekwa tena kliniki anakutwa na kilo 4.2. Ina maana seli zinaongezeka, haziongezeki mpaka zile zinakula alafu zinaongezeka. Ndio maana kama kilo zikipungua, alizaliwa na kilo 3.5 akajikuta sasa ana kilo 3, wanakuuliza unamlisha nini mtoto? Kwa sababu ukimlisha Virutubishi vya hicho unachomlisha vinakwenda kuilisha seli. Akishakula katika hiyo seli, hasa ndio seli zinaongezeka na seli zingine zinaongezeka, na ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo hapo mwanzo seli zinatengeneza tishu. Yaani seli nyingi, ukoo mmoja unaofanya kazi moja inakuwa ni tishu. Na seli hizi ukoo huu na ukoo huu zinatengeneza kiungo fulani, moyo, kiungo cha figo, kiungo cha mapafu. Lakini kiungo hiki kikifanya kazi na kiungo kingine kinatengeneza mfumo, mfumo wa hewa, mfumo wa chakula, mfumo wa damu, mwishoni kinatengeneza mwili mzima ulio kamili. Kunakuwa na matatizo kwamba tusipozingatia vile ambavyo ndivyo vifaavyo kuliwa, kama kosa kubwa sana la kula chakula kilichokobolewa kisicho na kiini, zile seli zinasinyaa na zinajifunga na zinakataa kula, zinajihami kwa sababu kile chakula kinachokwenda hakina chakula cha ukuta wa seli. Ikisinyaa, ikikataa kula, ina maana na uchafu unafungiwa ndani na virutubishi vinafungiwa nje, ile seli inapata shida. Kuirudishia ni lazima urudi kwenye mpango wa kwanza, kiini cha nafaka. Kiini cha nafaka na kiini cha mbegu jamii ya kunde, vyote vina kale kamafuta maalum, lipids na sterols, ambazo zinajenga kuta. Kiini cha soya, kiini cha maharagwe, kiini cha choroko, kitu muhimu sana. Kwa usikoboe. Ukila hicho basi unakuta ukuta wako wa seli una uwezo wa kufungua milango ukakubali virutubishi viingie ndani na uchafu utoke nje. Faida zaidi ya kunde, hizi mbegu jamii ya kunde, ukiwa na lehemu tayari unayo, unapozitumia, kwa sababu ziko na ile soluble fiber, nyuzi nyuzi zile zinazoyeyuka, basi zitakusaidia kupunguza. Lakini imethibitika kisayansi kwamba inaweza kukusaidia kukukinga na baadhi ya saratani. Shirika la Afya la Dunia linashauri tule angalau gramu 60, gramu 60 za jamii ya kunde. Tunayo mazoea kwamba wewe ukipenda maharage unapenda maharage, ukipenda maharage ya soya wewe ni hayo hayo. Tembelea jamii ya kunde zote, jumlisha na karanga humo ndani katika hiyo jamii, jumlisha hiyo. Yako na madini, yana potassium, yana magnesium, yana calcium, yana zinc, yana copper. Hivi vitu ni muhimu sana mwilini, ndio maana vinaweza vikafanya kazi zote hizo. Miongoni mwa vitu ambavyo haya madini yanafanya ni yale ya zinc. Zinc ina uwezo mkubwa sana wa kusababisha virutubisho vingine viingie ndani. Hata kuraruka kwa seli inaziripea vizuri. Lakini tukumbuke zinc inasaidia sana kwenye tezi dume. Tukumbuke kwamba pia zinc inasaidia sana katika kazi nyingi ambazo zinataka kurekebisha hiki au kile. Kopa, pungufu kubwa linalosababisha mpaka mtu akaota mvi za utotoni ni ukosefu wa hii kopa. Lakini ukiangalia watu wengi hatuli hizi jamii za kunde, kwa hiyo huenda hiyo ikawa na shida. Ina vitamini nyingi nyingi, vitamini B9, folate, kitu muhimu sana katika seli ya ubongo. Thiamine, kitu cha maana katika mfumo wote wa ufahamu. B3, kitu cha muhimu. Mifumo hii yote unapokula chakula ni lazima kitu fulani kiwepo, vitamini, kukifanya kile chakula kitumike, lakini zaidi kusababisha mfumo wa ufahamu, nerve system, iweze kukontrol mwili wake. Kuna hadithi hii, sikiliza vizuri. Iko na aina ya tofali, kati ya matofali 22 ya protini. Protini huwa hatuli, yani Hatuli protini. Mwili lazima hiyo hiyo ini lichukue tofali hili na hili na hili, litengeneze aina tofauti za protini kutokana na mahitaji ya hizo protini. Mwili ukihitaji aina hii inachukua tofali hili, tofali hili, tofali hili. Hasa kuna yale matofali ambayo huwa hayafai, hayako mwilini, ni lazima tuyale kwenye chakula. Hii jamii ya kunde ina aina ya tofali linaloitwa lysine. Hii nitalisema kwa jina, hata usiposhika jina lake ni sawa. Lakini ile jamii ya nafaka nzima ina aina ya tofali la protini linaitwa methionine. Sasa hii jamii ya kunde haijakamilika, haina matofali yote 22, haina. Na ile jamii ya nafaka nzima nayo imepungukiwa, haina matofali yote. Na kikubwa kinachokosekana kwenye jamii ya kunde ni methionine. Na kinachokosekana kwenye nafaka nzima, mahindi, ngano, mtama, ni lysine. Hasa maharage yanayo na mahindi yanayo. Ndio maana kuna utamaduni wa kisayansi unaosababisha watu kucomplement, kuchukua nafaka nzima kula na jamii ya kunde. Ndio hapo utamaduni wa kula ngararum, mahindi na maharage, kibulu, mahindi na maharage, nyoyo, mahindi na maharage, dona na maharage. Ukienda Ethiopia utakuta injera na jamii ya kunde. Ukienda Mexico na utakuta nyingine, kuna vile wanafanya. Wa Mexico wanakula kitu kinachotokana na mahindi yasiyokobolewa kinaitwa tortillas. Wanakila na jamii ya kunde. Wa Asia wana kitu wanaita tofu, wanakula na mchele wa brown. Wa Amerika wao wanakula mkate usiokobolewa, wanaweka na peanut butter. Kumbuka peanut butter iko kwenye huo. Wakati ambapo na sisi tuna ya kwetu tunayoyafanya. Lakini tukumbuke hivi, utamaduni huo sio mbaya kula choroko na chapati zisizokobolewa. Wali ukila wa brown ukila na maharage, bulga na maharage, ndivyo tulivyolelewa sisi. Kande za mtama, uwele na choroko, ukivila hivyo. Lakini nitakupa siri moja. Jamii ya karanga karibu yote iko na ile protein inayoitwa methionine. Kwa hiyo unapokula, ukiamua kwamba mimi ni vegetarian, mimi sili nyama, utapata shida kidogo ikiwa hutaweka jamii ya karanga. Sawa, utaweka jamii ya kunde na nafaka nzima, lakini hakikisha unakula jamii ya karanga ya kutosha. Yaani ufuta umo, korosho mbichi umo, karanga mbichi umo, mbegu za maboga umo. Yaani wewe ukiona jamii ya karanga, nazi unatafuna au unakunywa maziwa. Hivi vitu vyote vina maziwa na hivi vitu vyote vinayo hiyo nyingine. Tukumbuke kwamba unaweza ukatengeneza nyama ya jamii ya maharagwe, soya, lakini unaweza ukatengeneza maziwa ya soya, ya maharage, ya choroko. Kitu ambacho siku moja nitakwambia ni kwamba unaweza ukatengeneza aina hii ya mbegu za kunde ukazitengeneza kama kimea na ukaziweka kwenye kachumbari ukala mbichi, choroko mbichi. Na ngoja nikwambie, hapa nchi yetu ya Tanzania zinatengenezwa, zinauzwa kwenye masupermarket, very expensive. Kapaketi kadogo kakimea cha choroko, very expensive. Wanaokwenda kuzinunua ni wale wajanja wanaozijua. Ndio maana shirika la afya la dunia likasema magonjwa mengi sugu yanayotuandama, 80% ya magonjwa hayo na theluthi moja ya hizi saratani zinazotusumbua, ikiwa tungalifata mtindo ufaao na tukala lishe ifaayo kwa miili yetu, tusingeyapata. Na miongoni mwa vitu tupasavyo kuviongeza katika lishe yetu ni jamii ya kunde. Tule jamii ya kunde kuanzia mbaazi, choroko, kunde, Njugu mawe, saga unga wake, kula ikiwa mbichi, tengeneza maziwa yake, tengeneza nyama yake, fanya unavyofanya. Tusisahau kwamba unaweza ukaikaranga namna hii na ikawa ni kiungo, ukatia kwenye maji na ukanywa. Mungu atubariki ili tuweze kuzingatia.
Ili usikose video zinazofuata, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha kusubscribe, kile kitufe chekundu hapo chini, weka na alama ya kengele ili uweze kupata taarifa ya kila video mpya ambayo nitakuwa naweka hapa. Tunajifunza vitu vingi sana vya afya, vitu vya kijamii, ili tuweze kujenga maisha yetu yaweze kuwa bora kabisa. Wako Dr. Nature, asante.